Amina, amina, amina. Tunazidi kumtumainia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana imetupasa kuwepo kwake katika nyakati hizi na wakati huu, kwa sababu hatuna pa kukimbilia zaidi ya Mungu aliyeziumba, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, jicho lake limulikao pembe kuu nne za dunia. Amina. Bado tunaangazia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 14. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mungu anasema, Bwana anasema, usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako walioweka watu wa kale katika urithi wako utakao urithi ndani ya nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Bwana ananena, usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako walioweka watu wa kale katika urithi wako utakao urithi ndani ya nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Kwa nini Mungu alitoa maagizo haya hapa? Aliyajua, alijua upo udhalimu watu wanaofanya juu ya ardhi. Hapa anasema mipaka, ina maana kuipokonya ardhi ya mtu, kumnyang'anya, kumdhulumu, Mungu hataki, kwa sababu ardhi aimilikayo ni Mungu, mmiliki wa ardhi ni Mungu, na ndio mtawala wa ardhi, na ndio maana anatoa hayo maelekezo na huo mwongozo. Huruhusiwi kumnyanyasa ardhi ya mtu, wala kumpokonya, wala kumdhulumu, wala kumwondoa kwenye ardhi ya mtu kwa nguvu. Mwenye mamlaka ni Mungu, wala sio binadamu yeyote kwenda kwenye kiumbe cha mtu, kwenye kiumbe ardhi, kwenye kipande cha mtu anachokimiliki mtu, kumwondoa. Tambua ardhi ni kiumbe kinanena. Ardhi kinamjua mmiliki wake ni nani. Kwa kuwa ardhi ni kiumbe kinanena, basi kinamjua mmiliki wake ni nani, pasipo makubaliano yoyote, na makubaliano yawe ni mema mbele za Mungu. Huruhusiwi kutoa kipande cha ardhi cha mtu kwa hila, kwa dhuluma, kwa ubabe. Na ndio maana Mungu anatoa hayo maelekezo, wala kusogeza mpaka wa jirani, hata iwe ni hatua moja, huruhusiwi. Huruhusiwi kutoa ardhi ya mtu au kumwondoa mtu kwenye ardhi anakoishi. Hiyo mamlaka huna, na hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kumwondoa mtu kwenye ardhi yake anayoishi kwa nguvu, kwa ubabe. Hayupo. Mwenye mamlaka ni Mungu peke yake. Maana katika ardhi tulitwaliwa na katika ardhi tutarudi. Sisi ni mavumbi. Unautoa wapi ujasiri wa kumnyanyasa mtu kwenye ardhi yake, kumwondoa mtu ardhi kwenye ardhi yake? Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka. Mwanadamu mwenye mamlaka hayupo. Ardhi ni ya Mungu. Tutakufa, tutazikwa kwayo. Tutakufa, tutazikwa kwayo. Ardhi inashuhudia yoyote yanayofanyika hapa. Ardhi inanena. Ardhi inanena. Usifanye maovu mbele ya Mungu. Dunia isitudanganye. Tusiwe na kiburi mbele za Mungu. Tusikilize Mungu anasemaje kuhusu maandiko yake na maagizo yake. Hatujiendei tu, hatujiendei kama kujiendea. Hata wanyama porini wenyewe wana utaratibu, wanaishi kwa utaratibu, sembuse binadamu.
Binadamu, ardhi anayomiliki ni Mungu. Hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kumuondoa kwenye mtu ardhi anayokaa anayoishi kwa nguvu, hayupo. Ndio maana kwamba usisogeze mpaka wa jirani yako. Mungu aishiria, ina maana hata kwenda kumnyang'anya mtu ardhi yake Mungu hataki, anatoa maelekezo. Ina maana wewe na Mungu nani mkubwa? Wewe na Mungu nani mkubwa? Unapofanya hivyo unampinga Mungu. Walikuwepo akina Farao walijiinua, wako wapi? Kuna watu walijiinua mbele za Mungu, wako wapi? Huwezi ukashindana na mkono wa Mungu ukaushinda. Hicho kitu akipo na msahau. Mkono wa Mungu ni mkono wa Mungu, jicho la Mungu ni jicho la Mungu. Jicho la Mungu linaangazia pande kona nne kuu za dunia. Kwa kuwa dunia ni ya pembe nne, basi jicho la Mungu linaangazia. Imetupasa tuwepo mbele za Mungu siku zote. Maandiko ya Mungu ndio yanayotuelekeza jinsi ya kuishi hapa duniani. Neno la Mungu ndio mwongozo wa kuishi hapa duniani. Imetupasa tuwepo mbele za Mungu siku zote, tukitafakari maandiko yake kwa msaada wa Bwana aweze kutuongoza na kutuhekimisha zaidi ya hapo tulipo. Hakuna stahili kuabudiwa zaidi ya Mungu tu peke yake. Mungu mwenyewe ndio Baba Mtakatifu, maana ndio mwenye utukufu. Mungu ndio Baba Mtakatifu, ndio mwenye utukufu wote. Amina. E Mungu, tukirimie katika siku zote za maisha yetu tuwapo hapa duniani. Amina.